Ma-HR wa Tanzania kwenye makampuni, kwenye taasisi mbalimbali wamekuwa hawawi wazalendo kutusaidia sisi kama taifa letu na watu wake, badala yake wanajipendekeza kwa walioajiri, wanajipendekeza kwa mabosi wao. Wajibu wa HR ni kusimamia haki na stahiki za mfanyakazi bila kuona aibu. Ni bora ujiuzuru kama sheria ya kazi haifuatwi, kwa sababu ndio wajibu wako. Lakini cha ajabu, ndio wa kwanza kuficha makosa ya waajiri ambao hawafuati sheria, ndio wa kwanza kuchukulia watu hatua na kuwafukuza hata bila kufuata utaratibu wa kisheria. Utaratibu huu ni mbaya, na tutakuwa tunachukua hatua na kushinikiza ma HR waweze kuchukuliwa hatua, na tukikuta kuna makosa, watumishi oye, tukikuta kuna makosa na HR yupo na makosa ni mengi ambayo yamevunja sheria, hana maana ya kuwepo pale. Kwa sababu kutengeneza urafiki na mwajiri, maanake wewe HR kazi yako ni kumsaidia mwajiri, kumuongoza njia na kumuonyesha unakosea sheria. Hizi ni statutory payments ambazo ni lazima ulipe, ni kodi lipa, ni mishahara lipa kwa wakati, ni haki za wafanyakazi tekeleza. Hawa ndio kazi yao kubwa ni hiyo. Lakini badala yake, kwa sababu ya hofu ya kufukuzwa kazi, hofu sijui ya mishahara au kuongezwa au ajipendekeza kwa bosi, matokeo yake wanashindwa kuwasimamia mabosi wao na kuwakumbusha sheria na kuwa wakali katika kusimamia haki za wafanyakazi. Wanajipendekeza na wao wanakuwa kama ndo sehemu ya watawala. Ili jambo halikubaliki na ni la hovyo. Kwa hiyo ni maagizo yangu yafuatayo. La kwanza, kwa mamlaka ya mkoa na wilaya, ndani ya siku 14 wafanyakazi wote wanaostahili kupewa mikataba ya kazi wapewe mikataba ya kazi kuanzia leo ninavyozungumza. Kwa maana hiyo, kwa sababu nasema hivyo ndani ya siku 14, nikisema siku 7 hapa, labda kwa wingi wenu mnaweza msiwe mmemaliza kupewa. Nataka iwe effective, mikataba ya kazi itolewe. Na mikataba hiyo ya kazi afisa kazi aikague kama inaendana na sheria zetu, isiwapunje wafanyakazi hawa. Hilo ni moja. Jambo la pili, OSHA muwapige faini hawa kwa makosa hayo ya afya na usalama mahali pa kazi. Vyoo changamoto, sehemu ya hewa changamoto, mpangilio na eneo ni dogo alafu limejazwa watu wengi ndani mle. Na ikiwa ni pamoja na kuwapiga faini na kuwaelekeza utaratibu sahihi wa kufanya. Nakumbuka hapa miaka miwili mingapi iliyopita, naambiwa walishafanya ukaguzi viongozi hapa na wakakubaliana kwamba watatafuta eneo jingine kubwa ambalo wafanyakazi watafanya, kusiwe na huo mlundikano wa eneo moja. Lakini hilo halijatekelezwa. Nimeambiwa hapa pia kuna kamishna wa haki za binadamu alikuja, sio? Nani mtendaji alikuwa naye hapa? Afisa tarafa. Naye kuna maagizo ambayo aliyatoa lakini hayajatekelezwa. Sasa ndani ya siku 7 kwenye swala hilo, kwanza fine kwenye maeneo ambayo mmeyabaini ameenda kinyume cha utaratibu, lakini pili iwe ni pamoja na marekebisho, apewe compliance order ikijumuisha yale ambayo yalikuwa ni maagizo ya kamishna wa haki za binadamu. Sasa sijui mmesema kamishna wa haki za binadamu au kamishna wa kazi, lakini ndio maelezo mlioniambia, Tume ya Haki za Binadamu. Lakini pili, haya nayo yasema mimi, iandikwe compliance order, hati au sharti la utekelezaji, amri ya nini ya utekelezaji wa haki na stahiki za wafanyakazi hawa, na kuwe na utaratibu, na kwenye compliance order hiyo aweke plani ya kuhamisha kama ni wafanyakazi hapa, aidha kuwapunguza kule juu, kutafuta eneo jingine jengo, ama kuhamisha kabisa eneo la kiwanda kama amekodi, akaangalie lile ambalo litakuwa na urafiki kwa afya na usalama wa wafanyakazi wetu.
Naitwa Joseph Paulo Daudi, mfanyakazi wa Global Leader Enterprises. Kero langu kubwa, sisi tunaletewa Wachina ambaye Mchina hajui Kiingereza, hajui Kiswahili. Anakuelekeza kazi Kichina. Mtu anajitahidi kwa ishara kama bubu. Tunaelekezana vizuri, lakini Kwenye mambo ukikosea kidogo mpaka anakupiga na pia nakukoromea juu. Ukifanya kosa kidogo anakwambia nitakufukuza kazi. Na hapa mimi mwenyewe naongea, lakini kazi yangu iko matatani.
Humu ndani kuna sheria imewekwa. Ukichelewa, muda wa kuingia umewekwa ni saa 1:30. Ukichelewa, hata kama ulikuwa una dharura, ukitoa taarifa, ukifika wanakukata hela yako. Hata kama umechelewa dakika moja, ukifika wanakukata hela yako. Lakini muda wa kutoka wao hawauzingatii hata siku moja. Unaweza ukaingia humu ndani saa 1:30, kutoka unaweza kutoka saa 2:30 jioni. Lakini wao ukichelewa hata dakika moja, ukija unakatwa hela yako na idadi yao unawatolea. Na ukikanyaga material pia wanakukata hela 50,000. Eneo lenyewe ni dogo, kwa hiyo huwezi kukwepesha kupita njia bila kukanyaga yale material.
Kwa jina naitwa Hussein Omari. Changamoto yangu kubwa ambayo tunakumbana nazo hakika wafanyakazi wote hapa, endapo ukipata changamoto yoyote usipofika eneo hili hapa tukio, haijalishi unaumwa, umefiwa, una changamoto yoyote. Kwa sababu changamoto kama mimi ishanitokea naumwa, umeumwa na umetoa ripoti yako imefika hapa kwamba wewe unaumwa. Nilikaa nyumbani kama wiki mbili, lakini sijaingiziwa chochote, na ripoti yangu nimeleta, nimeambiwa nilete ya daktari nikaileta, lakini sijaingiziwa hela yoyote. Na changamoto hizi tunazikumba wafanyakazi wengi sana, haijalishi unaumwa, umefiwa, ukileta ripoti yako yoyote hawaisaidii mpaka ufike kazini ndio hela yako utaipata. Hujafika kazini upate chochote. Na hata hivyo wengine tumeajiriwa, hata weekend ikifika sikukuu hatuingizii chochote mpaka nimefika kazini hapa. Sijafika kazini sipati chochote. Sasa kuna haja gani ya kuajiriwa? Tunaishi kama watumwa humu ndani. Nchi ya kwetu, wao wamekuja wawekezaji. Hawa HR ndugu zetu wa Tanzania wenzetu, lakini unapofika bado wanakandamiza wewe. Mtu anakwambia mimi sijui. Mfano tupo kwenye system ya kupunch, ukifika lazima uweke dole ili uingie kazini uonekane umefika. Zile system zile ni mashine, siku zingine unaweka dole haionyeshi kama umeweka dole. Mwisho wa mwezi ukifika mtu anakuambia hujapunch, na kipindi kile umepunch kazi umefanya umeondoka. Anakuambia hujapunch, mimi siwezi kuingiza hela, bosi hajui hilo. Sasa kuna haja gani ya kuwa yeye kama bosi hajui? Yeye si anatuwakilisha sisi. Na sisi tukifikisha ripoti bado naambia mimi hela haiwezi kuingia, sikujafanya kazi. Na mimi nimefanya kazi, kuna viongozi wanamwambia nimefanya kazi, lakini anasema HR hajui mambo hayo.